Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'd. Ndugu yangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mada inasema zijue siri nne, zijue siri nne, siri nne ambazo biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, zinakuondolea mabalaa kwa haraka. Zijue hizi siri nne ambazo zinakuondolea mabalaa kwa haraka. Ndugu yangu, tuko baadhi yetu tuna majanga, tuna mikutuo mingi natukuta, mabalaa mengi yanatukuta. Mwingine mpaka anajiuliza kwa nini, mara umepewa kesi polisi mahakama, kesi mahakamani, mara umeshikwa na polisi. Wewe ni dereva, ukiendesha wewe gari basi gari inakuwa hairudi salama, wakiendesha wenzako gari inakuwa vizuri kabisa. Biashara ukipewa wewe basi lazima ipatikane hasara. Unajiuliza kwa nini? Kuna baadhi yetu tuna misukosuko, tuna mabalaa, lakini wenyewe hatujui jinsi ya kuyaondosha. Zijue hizi siri nne. Sasa ukizishika hizi nne, basi mabalaa kwako wewe yanaondoka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwanzo kabisa, al-istighfar, ni kuleta istighfar, kusema astaghfirullah, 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 kila wakati kufanya istighfar. Na haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad, anasema man lazima al-istighfar, mwenye kujilazimisha, mwenye kujibidisha, mwenye kushikamana na kuleta sana istighfar, jaala Allahu min kulli dhiqin makhraja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia kwako, kwa mtu huyo, kwamba kila kwenye dhiki basi Mungu anakupa njia ya kutokea. Mungu anakupa tobo la kutokea, Sheikh, ukileta jilazimisha kuleta istighfar. Wa min kulli hamin faraja, na kila kwenye huzuni, wasiwasi, Mungu anakupa faraja. Warazaqahu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu anakupa riziki kwa njia ambayo wala hukuitegemea. Kwa jambo la mwanzo linaloondoa mabalaa, linaloondoa mitihani ni kuleta istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakuondoshia baadhi ya mambo hayo. Hilo la kwanza. Hiyo ni siri ya kwanza ndugu yangu, ikamate na ishike na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala, kuleta sana istighfar. Na hizi istighfar ziko za aina tofauti tofauti, inshallah ukizitaka naweza nikakupa hizi zingine aina za istighfar inshallah. Jambo la pili, atamassaku bilqurani, kushikamana na kuisoma sana Qur'ani. Jitahidi kuisoma soma mara kwa mara Qur'ani, kwa sababu Qur'ani nayo ni sababu ya mtu kuondoshewa mabalaa. Katika maneno ya mtume wetu Muhammad katika hadithi al-Qudus inasema, kuna dua hii hapa hii, kuna dua hii ambayo mtume wetu Muhammad ametufundisha ya kuomba. Unasema, Allahumma ij'al Qur'ana rabi'an qalbi, e Mwenyezi Mungu ifanye Qur'ani iwe chemchemu ya moyo wangu, iwe chemchemu ya moyo wangu, wa nura sadri, na iwe nuru ya kifua changu, wa jalaa husni, na hii Qur'ani iwe ndiyo kiondoleo cha huzuni yangu, wa dhahaba anni, na kuniondoshea huzuni. Kwa nini? Kwa Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani, Muislamu, ni kitu cha pili ambacho kinaondosha mabalaa. Kwa hiyo ili mabalaa ya kuondoke, jilazimishe mara kwa mara kuisoma Qur'ani, kwa sababu nayo ni sababu ya mtu kuondoshwa na mabalaa au kuondokana na mabalaa. Tumesema sababu ya kwanza ni nini? Sababu ya kwanza tumesema ni istighfar, mtu kuleta istighfar. Sababu ya pili ni kuishikamana na kuisoma Qur'an. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, ad-dua, dua. Dua ni sababu ya kuondosha mabalaa. Dua ni sababu ya mtu kuondokana na mabalaa, akawa anafanya dua mbalimbali za dafuul balaa na kadhalika. Na mimi hapa leo nitakufundisha dua, Muislamu zisome sana hizi. Kama unaona una misukosuko, una mabalaa, soma hii dhikri. Kama una misukosuko na mabalaa, soma dhikri hii. Inasema la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin.
La ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin. Angalau fanya mara 100 asubuhi na mara 100 jioni. Na nyingine kusema la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Nayo angalau ifanye mara 100 asubuhi na mara 100 jioni biidhnillahi taala. Hizi ni aina ya dhikri ambazo zinaondosha mabalaa, zinaondosha misukosuko, zinaondosha yale magumu na huzuni uliyokuwa nayo. Lakini vile vile iko dua ambayo Mtume wetu Muhammad alikuwa anatufundisha, na mara nyingi hata mwenyewe akiwa na mabalaa, akiwa na majanga, basi alikuwa anaisoma dua hii ambayo unasema Allahumma rahmataka arju, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsin tarfat ain aslih li shani kulla la ilaha illa anta. Narudia tena hii dua, nasema Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfat ain. Hii ni dua ambayo Muislamu utaisoma biidhnillahi kwa ajili ya kuondokana na mabalaa. Hili jambo la tatu katika yale manne ya siri ya kuondokana na mabalaa. Kwa hiyo tumesema la kwanza ni istighfari, jambo la pili kushikamana na Qur'ani, jambo la tatu ni dua. Jambo la nne, Muislamu kuswali rakaa mbili kabla subhi na rakaa mbili za salati subhi. Mtume Muhammad anasema, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudus, anasema ya ibn Adam, ewe mwanadamu, arqa li arba rak'atin fi awwal nahari. Mtume anasema, ewe mwanadamu, nisujudie mwanzo wa mchana, nami nitakusaidia, nitakukidhia dhiki, yani Mwenyezi Mungu atakuondoshea dhiki na nitakusaidia, Mwenyezi Mungu atakuondoshea dhiki. Lakini akasema wa akfika akhiri, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo anasema akfika akhiri, yani wewe ukiswali raka mbili za swala subhi na kabla sa subhi, anasema akfika akhiri, Mwenyezi Mungu anakwambia mambo yako sasa niachie mimi, mimi nitakutatulia na nitakuondoshea shida zako. Kwa mtu kuswali raka mbili kabla subhi ambazo Mtume anasema ni bora kuliko dunia na vilivyomo, kadhalika na kuswali raka mbili za salati subhi ambazo mwenye kuswali kwa jamaa faida yake ni kubwa na anakuwa miongoni katika watu ambao wapo kwenye dhima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuswali raka mbili kabla subhi na kuswali subhi ni sababu ya mtu kuondoshwana au kuondokana na mabalaa. Hizi ni siri nne leo nimekupa ndugu yangu, umezisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Inshallah nenda kazifanye kazi. Tukutane katika sehemu ya mwisho ya mada hii. Hapa nimekupa siri nne, lakini nitakuja kumalizia siri mbili zilizobakia inshallah, basi utakuja kuzipata katika darasa lijalo. Usiache kusubscribe, usiache kucomment kama una comment yoyote inshallah, na usiache kulike video zetu ili tuone wangapi ambao wanapenda na kufuatilia darasa zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.